Kwa hiyo zaidi ya maneno ni mifano tu kwamba wanaona ukijaribu, wanaona ukifanya, wanaona ukishindwa, wanaona ukiinuka.
Justin, wewe ni mkurugenzi wa taasisi.
Yeah.
Yes, natambua. Sasa ukiwa kama mkurugenzi mkuu katika taasisi yako pale, hebu tufundishe kidogo, wafundishe na watazamaji na wafuatiliaji wangu.
Yeah. Yeah.
Je, ni mbinu gani unatumia kuwafanya wafanyakazi ama wasaidizi wako wawe na msingi imara hata pale kampuni ama taasisi yako inapopitia changamoto? Ni vipi unawaweka kuwa tayari?
Okay. Okay. Kikubwa kwangu mimi nahimiza kujifunza kwa watu ninaofanya nao kazi.
Kujifunza.
Nimegeuza wapishi kuwa walimu, nimegeuza
Okay, nzuri hiyo.
mpishi kuwa mwalimu out of nowhere, na anakuwa mwalimu ambaye mtu anaweza akatamani hata kusema kwamba naomba huyo ndo afundishe mtoto wangu, huyo afundishe mtoto wangu, bila kufahamu kwamba yeye amepita wapi.
Yeah. Bila kuifahamu knowledge yake. Yeah.
Kwa hiyo wimbo mkubwa ninaoimba na watu wangu mimi, wimbo nitaoendelea kuimba na watu wangu mimi, ni wimbo wa kujifunza. Kwa sababu hizi changamoto zote huwa nawaambia, ukiona kuna sehemu hapajatoa matokeo mazuri, kuna sehemu umepewa wito kwenda kuboresha. Nawaambia hivi kwamba ukiona changamoto yoyote ya mtoto kama imekushinda, ni fursa ya wewe kujifunza zaidi. Kwamba sio fursa ya kuanza kupoint finger, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mzazi, huyu mzazi.
Au kusukumia watu wakauangalia huko.
Umeuliza swali, unataka kutengeneza excuses kwamba kutupa mzigo kwako. Nawaambia ukiona kitu chochote kimekushinda, kimefika mezani kwako, it's an opportunity for you to learn.
Sure. Sure.
Badala ya kutupa mzigo, ukiukumbatia ukajifunza, utaona kuna nafasi kubwa sana unazidi kujitengenezea. Matatizo hayaishi. Kila siku matatizo yanakuja mapya. Sasa endapo ukikimbia hili, linakuja jingine, litakuja na jingine, litakuja na jingine. Ndio zao la incompetence.
Sure.
Tunaposema mtu hajakamilika, mtu ana madhaifu mengi, ni kwamba kuna madhaifu yanagonga mlangoni kwake, kwamba nipo hapa, nipo hapa, na hayafanyi kazi.
Stoki hapa.
The only way kwa hao watu ambao wanasema nipo hapa, nipo hapa, wanaendelea kujaa mlangoni kwako, wanajaa mlangoni kwako. Kwa wana cloud judgment yako, wana cloud capacity yako ya kufanya kazi, unajikuta haufikii malengo. Kwa huo ndio wimbo mkubwa. Madhaifu yanapojitokeza, wahakikishe wamelifanyia kazi na wameliondosha. Lakini kikubwa sana, mimi napenda kuwa mfano. They observe me.
Yeah.
Whoever nakuwa mbele yake, napenda anione. Mimi nafanya kazi kweli kweli. Kwanza mtu akifika kwenye taasisi yangu anaweza akashindwa kujua nani ni kiongozi na nani sio kiongozi.